Nina swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, halikadhalika wafuatiliaji wa ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook na wale ambao wanasoma gazeti Msema Kweli. Ninalo swali kwa niaba yao. Swali linahoji: Askofu, Jumapili ya leo ndio hitimisho la kampeni ya kupokea nguvu katika majuma 30. Je, malengo yake yametimia? Lakini watu wote wamekwisha kupokea nguvu za Roho Mtakatifu? Na tufahamu, na huu ndio mwisho wa huduma za maombezi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Haya, naona umenibana kwa mita 2 hapa. Malengo yake yameshatimia. Watu wote wamejazwa Roho Mtakatifu. Sasa mimi nikuulize maswali mawili matatu. Toka Roho Mtakatifu aliposhuka duniani, ilikuwa ile ni karne ya kwanza, mpaka sasa ni miaka 2021. Je, watu wote wamejazwa Roho Mtakatifu? Aya, labda tutoke huko tuje wimbi la pili la uamsho wa Roho Mtakatifu lilianzia kule Azusa, Marekani, Los Angeles mwaka 1906. Mpaka sasa ni miaka 115 hivi. Je, watu wote wamejazwa Roho Mtakatifu? Haya, ngoja nije la tatu. Katika Tanzania hii, enzi hizo ikiitwa Tanganyika, uamsho wa Kipentekoste uliingia kwa mara ya kwanza mwaka 1920 kama na saba hivi, mahali pengine 32. Ni kama miaka 94 toka uamsho umeingia Tanganyika. Je, Watanzania wote wamejazwa Roho Mtakatifu? Haya, tuachane na huko. Mimi nilikutana na Kristo na akanipa agizo hili la kueneza habari njema za watu kufunguliwa katika nguvu za giza, na kunituma rasmi kwa assignment hiyo ya nguvu za Roho Mtakatifu na kutolewa watu pepo wachafu. Kama miaka 30 kama na saba sasa. Na bado watu wote hawajajazwa Roho Mtakatifu. Sasa majuma 30 kweli ndio watu wote wamejazwa Roho Mtakatifu? Nitaka tu ufikiri hivyo kwamba si swala la muda mrefu au mfupi, ni swala la kipindi na pia juhudi za kutii agizo la Yesu Kristo toka siku ya Pentekoste mpaka sasa. Kwangu mimi malengo yameanza kutimia. Sio yametimia, yameanza kutimia kutokana na kishindo kilichotingisha jamii huko mitaani toka tulipoanza hiyo kampeni ya kupokea nguvu. Nimepata mrejesho wa aina zote, chanya na hasi, lakini yote ni ishara kwamba kuna kitu kimeingia, kimesikika, kimegusa, kimetingisha huko mtaani. Sasa ile swali lako ndio mwisho. Nataka nikwambie hii ilikuwa ni pilot project. Ilikuwa ni zoezi la kujiandaa, la majaribio ya kupokea nguvu. Sasa tunamaliza campaign, tunajiandaa kuingia kwenye operation. Maana tayari nimeshaona upepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo operation hii, operation na campaign ni vitu viwili tofauti. Campaign ni kama kutoa taarifa tu, kutengeneza uelewa, kusensitize, kufanya watu wajue, wasikie. Operation ni shughuli hasa, na hiyo nitaitangaza baadaye, lakini wanaotaka kujua mapema itakuwa ni operation Unyakuo. Hii ni baada ya Roho Mtakatifu kuthibitisha kwamba watu hawawezi kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu wanamtaka kwa maslahi yao ya duniani. Lakini wakijua kwamba wakati wowote kanisa linaweza kunyakuliwa na hakuna atakayenyakuliwa bila nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo watu watashtuka na kujua, Allah, kumbe mimi namtaka Roho Mtakatifu nipone vidonda vya tumbo, lakini kumbe Roho Mtakatifu anataka kuniandaa kwa ajili ya unyakuo. Maana yake ni kwamba unaweza ukapona vidonda vya tumbo na ukabaki. Wako watu wengi sana ambao waliponywa wakati wa Yesu. Miujiza walipokea mingi sana, lakini hawakumfuata Yesu. Hata waliokuwa wanafunzi wake siku moja wakamwacha 500 kwa mkupuo pu, wakaenda zao. Roho Mtakatifu sasa ndio tunakwenda sio tu kumtambulisha, tumemtambulisha kwenye hii kampeni. Sasa tunakwenda kumpa nafasi afanye kazi yake ile ambayo ndiyo kazi ya msingi ya kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo tunakwenda kulaunch baadaye Operation Unyakuo kwa maana ya maandalizi ya unyakuo. Ndio maana hata somo linaloendelea hapa linazungumzia unabii unaohusu mambo yatakayokuwepo baada ya unyakuo.